Kumheshimu. Kumheshimu ni kumpenda, kumjali ni kumpenda. Siku moja, subhanallah, mtu mzima kama ustadhi mdogo tu, ni ustadhi tu madrasa anafundisha, shekhe alimpisha, kwenye dadala hizi alimpisha. Lakini leo vijana wadogo wadogo tu, sababu na simu za kuchati. Wewe mzee au shekhe ukiingia pale anafanya kama vile hazipo, hazipo, kama hana akili. Alafu inawezekana unamjua au yeye anakujua, na ni Muislamu anafanya hazipo, anaanza kuchati. Uongo mtupu. Inna lillahi. Mus'ab, hiki kisa nikikisoma saa zingine mpaka nataka kutoka machozi, cha Mus'ab bin Umair. Jamaa kaacha tajiri, kaacha neema kwao, amefika Madina siku ya Uhud. Sasa nafikiri kutaja Mus'ab bin Umair katika maswahaba vijana waliokufa pale katika Uhud, vita vya Uhud, mmoja ni Mus'ab. Amekufa, Nabii Muhammad anamtafuta Mus'ab yuko wapi? Na Mus'ab wa tafsiri anasema alikuwa shabiha bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anafanana na Mtume Muhammad. Hata alipomuua ndio habari zikaenea kwa washirikina, Muhammad ameshauliwa. Mus'ab baada ya kuuliwa, mshirikina anasema basi Muhammad tumeshamuua. Ibn Qaima, huyu kijana huyu mtoto Qaima ndo alitangaza mimi nishamuua Muhammad, nimeshamuua Muhammad. Kumbe kamuua Mus'ab bin Umair. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwangalia Mus'ab, baada ya kumpata Mus'ab huyu hapa, amekuta mwili wake asilimia kubwa una majeraha. Mtume atoa machozi, Mtume anatoka machozi kumwona Mus'ab. Tabana kina Hamza, kina Hamza radhiallahu anhu, Mtume alitoa machozi, kina Abdullah ibn Rawaha, nani wale masahaba waliouliwa pale katika vita vya Uhud, waliuliwa takriban 70, 70. Mushirikina takriban 25 au 24. Mtume ile Mus'ab anastiriwa, ile nguo iliyopatikana, Waislamu tuwe na mazingatio, nguo iliyopatikana wakifunika kichwa, miguu inaonekana, wakifunika miguu, rasu inaonekana, kichwa kinaonekana. Mtume anatoa machozi. Kwanza angalia, bado kijana, ameacha kwao utajiri, starehe zote kaziacha, lakini yeye anataka haki na anafata haki. Waislamu leo, mashallah, Muislamu leo akifa sana pesa zinabakia. Sasa Uislamu, mimi ninachokusudia hapa, yani tuwe na tashbih, tufahamishe. Mfano huyu Mus'ab au huyu jamaa aliyeoa siku ya kwanza anamwacha mke wake, Shekhe Handala, nani ataweza? Shekhe, mimi kusoma Kiswahili nasema hawa jamaa kweli waliiva. Hawa jamaa waliiva, na ndio kweli waliiva, waliiva wakaiva. Shekhe, unaweza? Unaweza mke wako siku ya kwanza, shekhe? Tena bahati mbaya basi shekhe, samahani, samahani kidogo, uwe umeoa mke mara ya pili, hapo shekhe ndio kuna raha, ndio kuna raha. Kwa sababu gani? Sababu ile siku ya kwanza kama umeogopa ogopa, sio kidogo, kama vile sijui si vipi, si yani hujaona hasa. Mfano wewe mke wa pili, shekhe, habari kubwa. Sasa Handala usiku amelala, mchana anatoka vitani, asubuhi anatoka vitani. Nani anaweza leo? Leo shekhe tu akiumwa sema bora aumwe, bora aumwe. Ile ustadhi naye kazidi bwana, bora aumwe, bora asije. Inna lillahi. Lakini haya, njoo upande wa pili kwa Uislamu wa leo, mchezaji anaumwa, amepata majeraha tena, kajeruhiwa, kakanyaga, kaumia, kapigwa ile, kapigwa ile ya twende kazini. Jamaa ataomba dua zote ili jamaa apone, acheze mpira. Uislamu tunaenda wapi? Yaani tadhabun. Uislamu leo tunaenda wapi? Inawezekana mashehe msimamo mapungufu sisi. Hatuambii Waislamu wapendeni hawa, Waislamu washikeni hawa. Sasa mimi na Waislamu nawaambieni hivi, wapendeni hawa mashehe. Mimi sio shehe wala sio ustadhi. Mimi niacheni. Wapendeni hawa maimamu, hawa mashehe wapendeni. Waislamu tubadilike. Mtume wetu Muhammad Allah kamsifia, bil mu'minina raufu rahim. Siku moja namalizia Uislamu, sema inshallah. Mtume wetu Muhammad ana wageni wameenda kwake wengi tu. Leo Muislamu gani anapenda wageni? Muislamu gani anapenda wageni? Labda upande wa mke wake kidogo anaweza akastahi stahi, akaona aibu aibu.
Sikia ugeni umeenda Nabii Muhammad. Chakula alikuwa Mama Aisha, kwa Mama Aisha chakula imetoka ima ni kwa Hafsa au kwa mwingine. Mama Aisha radhiallahu anha mara akaona chakula, akaenda pale akachukua chakula. Wageni wameanza kula, akachukua chakula mbele ya Nabii Muhammad, mbele ya wageni. Wala sio siri. Sahani ile pam. Vipi hapo? Sheikh, vipi hapo? Wageni wameanza kula chakula. Wameanza kula. Mama Aisha akaenda pale akachukua chakula au sahani chakula akaibamiza. Nabii Muhammad anaangalia. Hebu jiulize mimi tungekuwaje? Sheikh, kidogo afadhali ungempa talaka ya kwake, ya babake, ya mamake, ya mjomba wake, ya shangazi lake, ya dada lake, Sheikh, mpaka wamalizike. Riwaya nyingine inasema chakula chaja kimetoka nje kwa Sofia kwa mwingine, Mama Aisha njiani akipokea. Riwaya nyingine akipokea njiani akabamiza. Mtume anaona. Mtume alichofanya kwanza akaanza na wale wageni. Mtume akasema hivi, gharrat au ghayrat, gharrat ummukum, mama yenu umemchezea wivu. Mtume akaangalia na Mama Aisha wala na chakula, akaanza na maswahaba wale pale. Manake ndo narudi pale pale jamani, Mtume anaelezewa kwa mengi, sio swala peke yake. Maisha yetu yanahitaji tumsome Mtume, na hii hotuba tangia juzi Jumaa iliyopita na Jumaa hii na hii, japokuwa pengine sikuwepo masjidi, lakini maana yake Uislamu tusome sira, tusome historia, ndio maana yake. Sasa angalia kama hapo chakula kimeanza kuliwa au kinakuja kimemwagwa, sio bahati mbaya, kimekusudi kimemwagwa, sio bahati mbaya. Subhanallah. Mtume akasema maswahaba, mama yenu umemshughulisha wivu. Mtume akapata chakula. Sio na kusali nilikuwa mbona ulikuwa unazulia? Masala mengine haya. Mtume akapata chakula, akapika vizuri, akamwambia kulu, kulu, kuleni. Jamaa kaendelea kula. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, akarudi kuhusu chombo, ama hiki chombo kilichovunjika itabidi kilipwe, itabidi kilipwe chombo kilichovunjika. Wakulipa nani? Ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Mtume akalipa, mambo yakaisha, maisha yakaendelea. Mimi na wewe, hebu jalia, kuna mgeni rafiki yako hasa kipenzi unayempenda, rafiki yako hasa unayempenda, kuna maharage na ubwabwa tu au na pilau au biriani, ndio mke wako bahati mbaya au mtoto wako bahati mbaya kaangusha kimemwagika. Piga makofi pia sasa, piga makofi. Ila kwa sasa piga makofi. Man tattabi'un, mamfuata nani? Hasa Nabii Muhammad, wa innaka la khuluqin adhim. Qur'ani hiyo. Huyo ndo tumwige, ndo tumfuate na maswahaba. Uislamu tuusome. Leo kuna watu wanasomesha mambo sio, wanachagua maswahaba na maswahaba hawa ndo walikuwa wazuri, maswahaba hawa watano khalas. Akiwepo huyo Mus'ab, si nani huyo Yasir, Amar, si Ali, si kama watano hivi. Hawa ndio maswahaba waliokuwa kamili. La, sio kweli. Kidogo muda umeenda. Ndugu zangu, tubadilike. Swala peke yake haitoshelezi. Swala bado ina majanga katika nyoyo zetu, lakini tuwasome maswahaba juu yetu akina Nabii Muhammad. Maswahaba hawapo, tuwapende, tuwasome mashehe, tuwapende mashehe, tuwe na mashehe, tushikamane na mashehe. Kuna hadithi, ilikuwa hadithi dhaifu au ina makali. Mtume siku ya Kiyama, Mtume anasema siku ya Kiyama Allah atoa ruhusa shekhe mwanachuoni aombee kwenda peponi watu 10. Watu 10. Haya yale hujampenda shekhe, hujamshika shekhe, wewe ulikuwa unamcheza mpira. Ulikuwa unamcheza mpira. Naomba nieleweke, mimi sijaongelea hukumu mpira haramu sio haramu. La, mimi ni ile mahaba, mawadda.
Muhammad. Nilikuwa hadithi moja wa anbiyai, lakini hasa Nabii Muhammad. Hawa wanachuoni ndio wamerithi Nabii Muhammad. Maana yake ukimpenda shekhe, ukimwenzi shekhe, sio mpaka afe. Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri, Mwenyezi Mungu ajalie na katika wale waja wema wanaosikiza maneno kuyafuata kwa mazuri. Mwenyezi Mungu ajalie tupendane, tushikamane, tunusuriane, tusaidiane kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na malahi, mambo ya upuuzi, mambo ya kijinga, mambo yasiyokuwa na faida dini duniani na akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane katika dini, tupendane katika ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.
Tunamshukuru Sheikh Abdallah kwa fursa hii na kwa ilmu hii. Kwa hivyo inshallah faida zinazidi na amezungumza faida nyingi tu hapa. Ni juu yetu sisi kusikiliza na kuyafanyia kazi yale mazuri ili tupate thawabu na tupate malipo ya kheri na kufanana na hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika kuna kufaulu katika kufanana kwa kuwaiga wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukiona hii dini yote hii imenukuliwa na hao, wao ndio walionukuu kwa Mtume sallam namna walivyoishi naye, kisha wakaja wakatueleza sisi kwamba namna gani vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatutarefusha, lakini kama tulivyosema tutaendelea hotuba hizi, tutaendelea. Kawaida tunaenda na kalenda hotuba zetu. Kalenda ikibadilika huko mbele, tukiona kuna haja ya kubadili maudhui tutabadilisha, lakini kwa sasa bado tunaendelea na maudhui hii ya kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunaeleza juu ya haki za Mtume Muhammad sallam kama tulivyoeleza leo, na wiki ijayo tutaendelea na hizo hizo haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana haki zake, lazima zifahamike. Ukishazijua sasa ndio uzifanyie kazi ili uweze kupata thawabu na upate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tumeona Ibn Mas'ud anasikia amri, Mtume anasema kaeni, ijlisu, kakaa kule mlangoni. Sasa leo ndio hivyo hivyo. Bwana mmoja Mtume Muhammad sallam alimwambia, na tumeona ametaja Sheikh Shuaib katika wiki iliyopita, aliambiwa, alikuwa anakula kwa mkono wa kushoto kwa kiburi, akaambiwa usile kwa mkono huo, kula kwa mkono wa kulia. Kwa jeuri akasema siwezi kula mimi kwa mkono wa kulia. Akawa anaendelea kula nini? Wa kushoto. Mtume sallam akamwambia lan tastati, hutaweza. Sasa yule mtu alipata paralysis pale pale, yani mkono ulipooza pale pale, kwa sababu kumfanyia kiburi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sito, akaambia hutoweza tena kula kwa mkono, maadamu umesema huwezi, basi hutoweza tena. Kwa hivyo huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu anasema kumtii yeye, kumtii mtume ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ukimwasi yeye basi ujue umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ambaye sallallahu alaihi wasallam amefika maeneo ambayo hata malaika Jibril hajafika au mitume wengine bado hawajafika. Hapo alipokwenda Mtume sallam kuchukua hizi swala tano na kutuletea sisi, hawajafika viumbe wengi wakubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, kuonyesha kwamba huyu Mtume Muhammad sallam Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemchagua. Hayo ndio maneno ya kusema tu, kamchagua mwenyewe kwamba huyu mimi ndio nampa ujumbe wangu kwa ulimwengu mzima. Utukufu wake na heshima yake na mazuri yake na yale aliyokusanya Mtume sallam kwake yeye, hakuna kiumbe yoyote, shekhe yoyote anayeweza kuyaeleza hayo. Yani vile alivyo Mtume Muhammad sallam, hakuna anayeweza kumwelezea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe tu. Na ulamaa wengi wanaandika kwenye vitabu vyao maneno haya kwamba hakuna anayeweza kumwelewa mtume vizuri au kumweleza vizuri kama mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.